Rais anampenda mke wangu. Wimbi la chuki linatanda baada ya Rais Gabriel kumchukua mke wa Bwana Derrick kwa sababu tu yeye ni rais.
Kabula, Kabula, nakupenda sana wewe msichana, ni lazima siku moja uwe mke wangu.
Na Derrick kuamua kulipa kisasi ambacho kilisukwa kikasukika,
Nina kisasi sana na Rais Gabrieli, ni lazima nimuue, na si Gabrieli peke yake, bali nataka kumuua pia Kabula aliyekuwa mke wangu.
na kisha kufanikiwa kumteka Kabula baada ya misukosuko mingi kutokea.
Kabula, siwezi kukuacha hai. Sasa niambie, nikupige risasi ngapi?
Nisamehe Derrick.
Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Nikukaribishe tena katika kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu. Mimi niliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu Joseph Mlitas, nikuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na hasa kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Nikukaribishe ili uweze kupata mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia tunapatikana katika namba ya simu ambayo ni 0713 70 82 10. Na ujumbe nilio nao ni mahusiano. Mahusiano, tuna mwendelezo wa hilo somo, mahusiano kati ya kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kitaifa ama wa kidini, ama wa kisiasa pamoja na mpiga kura kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Leo kuna somo ambalo tutaendelea nalo lenye kichwa kinachosema hii ndiyo dalili ya Tanzania mpya inayokuja kiroho na kiuchumi. Hii ndiyo dalili ya Tanzania mpya inayokuja kiroho na kiuchumi. Na nitanguliwe na maneno ya Mungu kutoka vitabu viwili tofauti, then baadaye nitakusomea vitabu vingine, lakini nisome kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra ile sura ya kwanza, nisome ule mstari mmoja tu wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana alimwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akiandika pia akisema. Sasa kuna hapo aliyoyasema nitayaeleza mbele huku, lakini ni kutangulie tu kwa ajili ya neno hilo fupi. Na tuangalie pia kitabu kile cha Nehemia ile sura ya 4, na hapa nitasoma mistari michache. Nianze na ule mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Anasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za vifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuleta ujumbe wa neno la Mungu tunapoelekea uchaguzi mkuu. Nataka niseme jambo moja la muhimu sana, ya kwamba ni kweli Tanzania mpya inakuja, na jambo lolote linapotaka kuja huwa kuna dalili zake. Na kwa sababu tunajifunza kupitia neno la Mungu, ni vizuri sana tutafakari kupitia neno la Mungu. Hapa nimesoma kwenye kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia, lakini ukianzia hapo haiwezi kunoga, huwezi kupata vitu ambavyo viko ndani sana. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wamechukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli, na Mungu alikuwa amesema watakaa utumwani Babeli muda wa miaka 70. Kitabu cha Danieli kinaandika, kitabu cha Yeremia kinaandika. Lakini katika hayo yote Kipindi chao cha kutoka utumwani kilipokuwa kimetimia, Mungu aliachilia kitu cha kipekee sana. Wakati wa kina Nehemia wanaomba, wakati wa kina Daniel wanaomba, wakati wa akina Ezra nao wanaomba. Biblia inaeleza wazi ya kwamba Mungu alichokifanya, aliamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya ujenzi wa Yerusalemu. Ule Koresh mfalme wa Uajemi hakuwa Myahudi, lakini kwa sababu majira yalikuwa yametimia, ambayo kwetu sisi ni dalili ya kutuonyesha ya kwamba kama moyo wa mfalme Koresh uliamshwa, na leo sisi tunao ushuhuda, tuna ushuhuda kabisa ya kwamba juzi juzi tu, wala sio siku nyingi, ilitokea tatizo dunia nzima la COVID-19 ambalo Mungu alifanya kitu cha kipekee sana katika nchi ya Tanzania. Kwa lugha ya somo ambayo naenda nalo, hii ni dalili ya wazi ya kwamba Tanzania mpya inakuja. Mungu alichokifanya, aliamsha moyo wa mtawala wa Tanzania ambaye kwa sasa baada ya uchaguzi ndio tutakuwa naye mwingine, lakini kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5. Akaamsha moyo wake na akapiga mbiu akiwaambia watu tumtangulize Mungu, tutamuona pia katika hii COVID-19. Hiki ndicho kilichotokea katika Ezra sura ya kwanza, ya kwamba Mungu aliuamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya ujenzi wa Yerusalemu. Tanzania mpya inapotabiriwa ya kwamba inakuja, sio jambo la kuhisi, ni jambo ambalo Mungu analithibitisha kwa dalili mbalimbali, na moja wapo ya dalili ndiyo hiyo. Haingekuwa kitu cha kawaida sana ukute mtu ambaye ni mwanasiasa anaweza kusimama kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Huyu sio wa kwanza. Ndiyo maana nimekusomea habari ya Koresh mfalme wa Uajemi. Moyo wake ulipoamshwa alisimama kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Mungu, nyumba iliyokuwa imevunjwa kule Yerusalemu, wakati wana wa Israeli wanachukuliwa wanapelekwa utumwani kule Babeli miaka 70. Mungu anakuja anaamsha, baada ya miaka 70 anauamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya ujenzi. Nataka nikuhakikishie Mtanzania, nataka nikuhakikishie mtu yeyote mahali kote uliko duniani, Tanzania kilichotokea sio maigizo, kilichotokea ni habari ya kweli, na hii ni dalili ya kwamba Tanzania mpya inakuja kiroho, Tanzania mpya inakuja kiuchumi. Sio Tanzania tena ya kuzungumza umaskini, sio Tanzania tena ya kuzungumza kiroho cha kawaida. Yeyote atakayekaa vizuri na kujiweka kwenye uwepo wa Mungu katika anga la Tanzania, si kitu cha kawaida tena, sio Tanzania ya kawaida tena, ni Tanzania ya ajabu ambayo imejaa nguvu za Mungu, imejaa uwepo wa Mungu. Ndiyo maana yaliyotendeka hayakuwa coincidence, hayakuwa kwa bahati mbaya. Watu wengine wanaweza kadhani imetokea tu, ni bahati mbaya tu. Sikiliza nikwambie, Mungu anapofanya jambo huwa anafanya kwa namna iliyo ya ajabu sana. Ndiyo maana Biblia inasema, wasomaji wa Biblia wanaelewa, inasema kwamba Mungu ameweka majira na nyakati. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kung'oa, lakini kuna wakati wa kutupa. Inaeleza habari ya majira na nyakati. Majira tuliyo nayo Tanzania sio majira ya kawaida. Kwa hiyo Tanzania mpya inaenda kujengwa na Mungu ameandaa watu ambao atasimamisha katika taifa letu la Tanzania kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wewe hebu anza kutafakari, iliwahi kutokea mwaka gani tangu tumepata uhuru mpaka kufikia leo hii ya kwamba viongozi wa kiroho, mashehe, viongozi wa kiroho, wachungaji kuweza kusimama kiwimawima na kutia nia kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa nchi? Haijawahi kutokea. Ukiona hivyo usidhani imetokea kwa bahati mbaya, ni dalili ya kwamba kuna Tanzania mpya inayokuja. Wacha niseme kidogo habari ya ujenzi wa Yerusalemu. Wakati Yerusalemu inaanza kujengwa, maandiko matakatifu yanasema kule Babeli alikuwepo Danieli anaomba, lakini huku alikuwepo pia kijana mwingine anaitwa Nehemia, na yeye alikuwa anaomba akiwa ni mfanyakazi mnyweshaji kwa mfalme. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kuna waliotangulia Yerusalemu wakaenda wakaanza kujenga, lakini hawakujenga kiwepesi, walikutana na upinzani mkali. Ule upinzani waliokutana nao ni dharau, ni maneno ya kejeli, ya kiburi. Ndio maana nimekusomea habari ya kina Sanbalat na kina Tobia. Usije ukaogopeshwa na watu wanaokejeli. Sikiliza nikuambie, dunia nzima inaona, dunia nzima inasikia ya kwamba watu wamefika mahali wanaulizana. Nilikuwa naongea na askofu mmoja wa nchi fulani, nisimtaje. Yule askofu ananiambia, kama kuna neema mmeipata Tanzania, kwa kweli tunaitamani.
Tunaitamani hiyo neema mlioipata ya kwamba nchi hizo zinakufa kwa watu wanakufa kwa COVID-19, lakini hebu tazama Tanzania jamani, tumempa Mungu nini? Tumemfanyia Mungu kipi? Kama si Mungu ameamua kufanya mwenyewe, yeye mwenyewe ameamua kushuka mzima mzima. Sikiliza, lazima tufike mahali tutumie akili, tusitumie tu akili kikawaida. Paulo anasema nitaimba kwa roho, lakini nitaimba kwa akili pia. Tutumie akili ya kimungu ambayo Mungu ametupa, maana maandiko yanasema mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Ifike mahali tutembee kwa hofu, tukijua ya kwamba Mungu yuko kazini Tanzania. Angalia mikutano ya kisiasa jinsi inavyofanyika, hakuna hata mtu aliyevaa barakoa, lakini watu wako salama. Si jambo la kawaida. Hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba kuna Tanzania mpya inakuja na nguvu za Mungu zimeachiliwa katika nchi ya Tanzania, na kwa sababu hiyo kiroho haitakuwa ya kawaida, kiuchumi haitakuwa ya kawaida, kwa sababu ya upendo wa Mungu mwenyewe. Unisikilize, unaweza ukajiuliza maswali ukasema, kwani nyinyi wa Tanzania tu ndio nyinyi tu muonekane watu bora kuliko wote? Sikiliza, siku zote Mungu anatenga mataifa. Hata wakati wa kipindi cha wana wa Israeli, haimaanishi kwamba mataifa mengine hayakuwepo, lakini Biblia inayoisoma inasema wakati anawatoa utumwani Misri, alikutana na mataifa zaidi ya matano, zaidi ya mataifa karibu mataifa saba. Alikutana na Mhiti, walikutana na Mperizi, walikutana na Myebusi, walikutana na Mgirgari, ndio waingie Kanaani, na kote walipigana vita. Ni Mungu ndiye aliyewapigania. Nataka nikuambie, Tanzania inapiganiwa na Mungu. Hata hapa tulipo mpaka tulipofikia ni Mungu anatupigania, si jambo jingine. Hiki sio kipindi cha kubeza na kuona kwamba haya ni mambo ya kawaida. Hata kama mtu unaitaka nafasi, iwe ni nafasi ya udiwani, iwe ni nafasi ya ubunge, iwe ni nafasi ya urais, lakini mtukuze Mungu kwanza kwa haya ambayo ameyatenda. Hii ni dalili tosha ya kwamba kuna jambo jipya linakuja Tanzania. Sasa isije ikafika mahali ukawa wewe ni miongoni mwa kina Tobia na Sanbalati, kwa sababu Tobia na Sanbalati wao walisimama wakaanza dhihaka, kama vile ambavyo kuna dhihaka kwamba kwani lazima kwani mtu tumeona mambo yanayotendeka makubwa ambayo yametendeka kwenye nchi yetu makubwa. Ni kweli jamani, tuwe wa kweli. Tangu uhuru mpaka leo ndio tunakuja kuona flyover, ndio inafika mahali tunaona madaraja yaliyojengwa hapa Ubungo, ndio tunaona imefika mahali tunasikia habari za meli, tunasikia habari za ndege, tunasikia habari ya viwanja vilivyojengwa vya kudhibiti mali isije ikachukuliwa na wajanja. Hivi kweli hata katika haya tunataka kugeuka kuwa Sanbalati na Tobia? Maana kina Sanbalati na Tobia kazi yao ilikuwa ni kuwavunja watu moyo, na mtu wa aina hiyo anapofika hatua ya aina hiyo, ifike mahali tumuonyeshe wazi ya kwamba sisi tunamheshimu Mungu, hatuwezi kuheshimu maneno ya mwanadamu. Akina Tobia na Sanbalati walikuwa ni wavunja moyo, kazi yao wakafika mahali ukuta unajengwa, ukuta wa Yerusalemu, mahali ambapo Mungu ndipo anatukuzwa. Wao wanafika mahali wanasema ukuta wenyewe huyu hata mbweha akisimama hicho, hata mbweha akisimama unaweza ukadondoka. Kweli ukuta uliojengwa mpana ambao unaweza kupita na magari yenye uzito mkubwa wa zaidi ya tani 5, leo anasema hata mbweha. Hawa ni watu ambao hata dunia ya leo tunao. Nataka nikuambie mapema, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ninazungumza haya. Mungu aliyeniita katika utumishi anajua ya kwamba kuna watu wanatakiwa kusikia hii habari njema ili iwasaidie kabla ya uchaguzi. Naomba tumia vizuri nafasi ulio nayo kumtafakari Mungu aliyetutendea mambo makubwa na ya ajabu, na bado kuna mambo makubwa na ya ajabu yanakuja. Ndio maana wanasiasa wanakuwa na kitu kinaitwa sera. Zile sera sikiliza kwa umakini, isifike tu mahali pa kubezana, sio wakati huo kubezana. Na ndio maana hata maandiko yanasema ya kwamba heshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka unakuwa umemheshimu Mungu, maana mamlaka zinatokana na Mungu. Na mimi nilitamani nikusisitize tena kwa mujibu wa maandiko habari ya kuheshimu mamlaka, ya kwamba Tanzania mpya inakuja. Weka heshima, usifike mahali ukajisahau ukaanza kuutumia wakati wako vibaya wakati ulitakiwa kuutumia vizuri. Maana Mungu ametuheshimu mno mno, sio kwa sababu ya uzuri tulio nao, sio kwa sababu ya wema tulio nao, lakini kwa sababu yeye ni Mungu na amekusudia. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 13, nisome tu ule mstari wa kwanza na wa saba. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, Maana yake kuna mamlaka zitawekwa, lakini kuna mamlaka zipo hata sasa, tunatakiwa kutii. Unaposikia kauli ya mtu anazungumza eziifu amheshimu Mungu, huyu tunatakiwa tumsogeze kwa Mungu ili ifike mahali akutane na wivu wa Mungu uso kwa uso. Hii sio Tanzania ya kujaribisha kumwaga damu. Hii sio Tanzania ya kujaribisha kufanya uchafu. Hata kama mtu anataka uongozi, lazima tufike mahali kama taifa zima. Tena ingempendeza Mungu kabla ya uchaguzi mkuu tuwe na maombi maalum ya kumwambia Mungu, ndio Baba, katika vyama vyote vya siasa, wala usiogope kusema. Sio kampeni, ni jambo la thamani kwenye uso wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ana nafasi yake, mwanasiasa ana nafasi yake, lakini pia raia ambaye ni mpiga kura ana nafasi yake. Hatuwezi kufika mahali tukaanza kuweka dharau. Okay, just imagine kwamba mtu anayetoa dharau kwa wengine na yeye anategemea kesho kesho kutwa aitwe mheshimiwa. Maana mimi najua mtu kabla hajachaguliwa kuwa mbunge anaweza kawa anaitwa jina lake la kawaida tu, lakini akishapewa jina la mbunge tu, ghafla jina, nafasi inabadilika, anaitwa mheshimiwa mbunge. Mtu akisomea sheria akaitwa hakimu, huwezi kumuita hata kama ni mwanao, ukimkuta kwenye nafasi yake huwezi kumuita wewe fulani, lazima umuite mheshimiwa hakimu. Na ndivyo ilivyo, lazima ifike mahali kila mmoja amheshimu mwenzake. Huwezi kuheshimiwa kama wewe hutaki kuheshimu wengine. Haiwezekani ukabeza ukaona kila kilichofanyika si kitu. Lazima tukutilie mashaka. Unatutia mashaka, inawezaje? Basi kumbe hata ukipewa nafasi, labda iwe ni ya juu sana au ya chini sana, maana tunajua kuna nafasi inayoanzia udiwani, inakwenda nafasi ya ubunge, inakuja nafasi ya urais. Inawezekana basi ukavunja hata viwanja vya ndege ili ionekane hakuna kilichofanyika. Inawezekana ukafukia hata hivyo hizo damu ambazo zinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kufua umeme. Inawezekana kabisa. Kumbe kwa sababu ionekane hakuna kilichofanyika. No way out. Lazima tufike mahali tuwe serious kwenye hili eneo. Tanzania mpya inakuja, na dalili moja wapo ni hii ya kwamba Mungu ameamsha moyo wa Koresh na akaweka heshima kwa Mungu aliye hai. Mahali popote palipopewa Mungu heshima sio mahali pa kawaida. Kama huamini haya mambo ninayokuambia leo, yaandike, ya save mahali. Kuna siku utajikumbusha ya kwamba kweli Tanzania mpya inakuja. Tunayo maziwa, tunazo bahari, tunazo mbuga za wanyama. Vyote hivi kuna mfumo Mungu anauleta. Utajiuliza maswali, miaka yote ilikuwa wapi? Sikiliza, Mungu ameweka majira na nyakati, na wakati umeshawadia, na wakati unapowadia Mungu anaamsha mioyo kama alivyoamsha moyo wa Koresh kwa ajili ya kuijenga Yerusalemu. Tunataka kuijenga Tanzania, tuijenge Tanzania ambayo watoto wetu na vizazi vyetu vya Watanzania wataifurahia. Lakini sio tu vizazi vyetu, Afrika nzima. Kama wangefika mahali wakasema sasa tunaunganisha Afrika nzima ili tupate rais mmoja, tungewaambia angalieni pia mfuatilie CV za mtu ambaye Mungu amekwisha kumuanoint kwa ajili ya shauri lake, kwa ajili ya ujenzi wa dunia ya leo. Dunia nzima imenyamaza, imekaa kimya, na maandiko yanatuambia kwamba tuheshimu mamlaka. Heshimu mamlaka ya Mungu, heshimu Mungu aliyowaweka kwa utukufu wa jina la Yesu. Ngoja nisome tena huu mstari wa 7 katika ile Warumi 13, anasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu. Nataka kusema hapa mwishoni, astahilie heshima heshima. Anayestahili heshima mpe heshima. Tuache maneno ya kejeli, hayawezi kutujenga. Tuache maneno ya kuwachochea vijana ya kwamba wataingia mtaani. No, lazima tufike mahali tutambue ya kwamba atakayewekwa na Mungu tuweke heshima yetu kwake na tutauona utukufu wa Mungu. Tanzania ni yetu sote. Tanzania ni moja. Hata kama vyama ni vingi, lakini Tanzania ni moja. Inapomalizika uchaguzi, ifike mahali wote tuwe na nia moja, kwa sababu Mungu anatembea na watu waliopatana. Na ndiyo maana maandiko yanasema katika Mathayo ya kwamba watu wawili ama watatu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba watatendewa na Baba yangu aliyeko mbinguni. Kama Mungu anaweza kututendea kwa sababu tumepatana, tusipatane kwa mabaya. Na wakumbuka watu waliowahi kupatana kwa mabaya kwenye Biblia wameandikwa kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini ule wa 7 ndio anaposema, anasema haya, ni Mungu anasema katika utatu wake, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, wasielewane wao kwa wao.
Kumbe Mungu anataka watu waliopatana kwa ajili ya mema, sio watu waliopatana kwa ajili ya mabaya. Tusipatane kwa ajili ya mabaya, tupatane kwa ajili ya mema na tushikamane kwa ajili ya mazuri. Tanzania mpya inakuja. Tanzania sio maskini. Mataifa mengine yanaona wivu, yanatazama, yanasema lo, hawa watu sasa wanakokwenda Mungu wanaye. Haya, wapate na kiongozi safi, alafu wawe na amani tena. Sikiliza, tumia akili katika kipindi hiki. Ruhusu Roho Mtakatifu akupe neema ya kukubali kushuka, ya kwamba Tanzania ni mali ya Mungu wala sio mali ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna jambo jipya linakuja na tayari dalili zinaonyesha, na dalili ambazo zimeonekana, angalia kampeni zinazoendelea. Kampeni zimeonekana zimejaa kila namna ya ustaarabu. Kwa nini zimejaa ustaarabu kwa kiwango hiki? Watu wanao maneno machafu wangeweza kuyasema, lakini amebakia Sanbalati na Tobia. Kwa hiyo chunguza sana. Kama kampeni za kistaarabu zinaeleza namna Mtanzania atakavyopata, sikiliza. Mimi najua unaweza ukaniuliza maswali ukasema, mtumishi wa Mungu unaongelea jambo gani? Mbona watu hatujawa na fedha? Sikiliza, lazima utengeneze njia kwanza za kupata fedha. Hata mimi nakumbuka nilipokuwa najenga nyumba yangu ninayoishi, ni wakati huo niliwaambia watoto nyumbani, nikawaambia kwa sasa kuna vitu mtavikosa, sio kila weekend mtegemee kutoka out. Mimi natokaga out na mke wangu na watoto wangu, usiniangalie vibaya, ninatoka out kwa sababu ndio maisha. Sasa ukiwa na hela kidogo, kwa nini usitoke out bwana? Si unatoka hata ukienda kununua peremende inatosha, umetoka out. Lakini wakati wa kujenga niliwaambia hiki na hiki na hiki tutastop kwa muda ili tununue mfuko wa simenti. Kuna vitu vinakuja baada ya hapo. Leo ukisikia naitwa baba mwenye nyumba, siitwi baba mwenye nyumba kwa sababu nilikuwa na vingi, ni kwa sababu nilijibana. Lazima ujibane ili upate kitu kimoja kitakachokusaidia kuvuka kwenda hatua moja zaidi. Tanzania mpya inakuja. Hatutakuwa kama jinsi tulivyo. Ile kilichokuwa kinapatikana kwa haraka haraka lakini sio cha halali, hakikuwa na mapenzi ya Mungu. Kinakuja cha halali ambacho kimejaa mapenzi ya Mungu. Tutakiane amani, mtu wa Mungu, na tusonge mbele tukiwa tumeshikamana kwa patano. Watu wawili ama watatu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, watatendewa na Baba yangu aliyeko mbinguni. Na wote tukatae Sanbalati, tumkatae Tobia anayepinga kila jema na kuliona halifai. Ndio ilikuwa tabia ya Sanbalati, ilikuwa tabia ya Tobia. Tunaye Mungu aliyemkusudia kwenye nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, nafasi ya urais. Tusonge mbele, tutauona mkono wa Mungu. Na kupenda Mtanzania mwenzangu, nikutakia amani tena. Haleluya, ubarikiwe na Mungu aliye hai. Amen.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.